Huku wanafunzi wa kidato cha nne wakikamilisha mtihani wao wa KCSE hii leo, mmoja wao alikuwa kizimbani kujibu mashtaka ya udanganyifu katika mtihani huo wa kitaifa. Mbele ya hakimu mkuu mjini Naivasha Esther Kimilu, mwanafunzi huyo pamoja na mshukiwa anayedaiwa kumsaidia Kennedy Mung'are walikabiliwa na mashtaka mawili. Wawili hao kwa pamoja walishtakiwa kuhusika na udanganyifu katika mtihani wa KCSE kinyume na sheria za mitihani kati ya tarehe 6 na 14 mwezi Novemba. Shtaka la pili lilimkabili Mung'are aliyefanya mtihani huo mwaka uliopita kwa kumiliki karatasi za kemia, Kiswahili na Kiingereza na kukabidhi wanafunzi katika eneo la Umoja jijini Nairobi kwa nia ya kusaidia kushiriki udanganyifu. Wakili wawili hao waliomba mahakama kuwahurumia kwa ajili ya umri wao mdogo na kuwaachilia kwa dhamana huku kesi hiyo ikiendelea. Kimilu aliwaachilia kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi hicho au 150,000 pesa taslimu. Haya yanajiri huku msimamizi wa shule ya St. Theresas kaunti ya Nakuru ulioamrishwa kurejesha vyeti vya usajili na kufunga mara moja hii leo, ikitishia kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Huku wanafunzi 35 waliofanya mtihani wao wa KCSE hapa wakimaliza na kufunganya virago vyao, mkurugenzi wa shule hiyo ya kibinafsi Bob Oyugi alilalama kuwa hatua ya kufunga shule hiyo ilichochewa na nia mbaya.
So what disturbs me most is somebody pointing accusing finger at this institution. An institution, a building, buses, all these teachers, cooks. There must have been somebody responsible for that.
Mkurugenzi wa shule hii akidai kuwa licha ya tangazo kutoka kwa vyombo vya habari kuwa shule hiyo inafaa kufungwa, hawajapokea afisa yoyote kutoka Wizara ya Elimu kuwaeleza kosa lao haswa lilikuwa ni lipi.
And I believe in any natural justice, you cannot and you should not take action before the affected person is given a chance to defend himself.
Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.